Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kutupa uhai na afya na kuendelea kutumia neema zake. Miongoni mwa neema ambazo tunazitumia za Mwenyezi Mungu ni mitandao ya kijamii ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika ulimwengu wa sasa, na kila mmoja na matumizi yake, namna anavyotumia. Yuko anayetumia kwa kheri, basi hulipwa kheri na kupata kheri na kueneza dini na kueneza khulqa, akhlaki njema, kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusu dini. Wanapata fadhila na wanapata kheri. Na wapo ambao wanaotumia mtandao kwa ajili ya mambo ya maasia na mambo ya fitna, na hivyo pia nao kuangukia kwenye shari na kupata malipo mabaya. Kadhia ambayo imeniweka hapa kuweza kuzungumza nanyi siku ya leo ni suala ambalo limeibuka katika jamii zetu sasa, ambapo kuna video ina trend sana kuhusiana na askari ambaye kajihusisha na masuala ya ushoga. Kwa kweli video ile inasambaa, lakini kibaya zaidi baada ya tukio ni kuhusishwa watu wengine ambao hawana mnasaba wowote, hawana muungano wowote na familia ya huyu mhusika wa tukio hili, huyu askari, wala hawana unasaba wowote katika kifamilia, kiukoo wala kiudugu. Sasa kadhia hii kwa kweli imeleta mshtuko na kuibua hisia za wanafamilia wenyewe ambao si familia tu bali hata wanafunzi wa huyo shekhe ambaye kusema kweli kahusishwa na kadhia hii kwamba aliyeibuka kutokea kufanya jambo lile ni mtoto wake. Hii kadhia tunaipinga kwa uwazi kabisa kwamba kwa vile video imeenea na kusambaa, basi tunasema wazi kabisa kwamba hili ni tatizo na hii ni shari ambayo ni fitna katika fitna ambazo mitandao ya kijamii, wahusika wa mitandao ya kijamii wameifanya. Channel hii ya Al-Info ambayo imejaribu kusambaza video ikimuonesha yule shoga, yule mtu ambaye kajihusisha na matendo haya ya liwati katika askari, ya kwamba kuna sauti imehusishwa ni ya mzee ambaye ni shekhe wetu Sheikh Rashid bin Hamad Wawete, ambaye kwa sasa hali yake hata ya kiafya haimruhusu hata kutoka nje, yuko ndani na mambo yake na darusi zake pia zinaendelea, hata zikiendelea basi ni ndani ya nyumba yake tu. Lakini ikavuma ya kwamba mtoto huyu aliyehusika na jambo hili ni katika watoto wake. Maskini, ni tatizo kubwa, ni fitna kubwa. Sauti imeigizwa alafu picha ikawekwa kwake. Tena angalia basi, picha ambayo imewekwa ni picha tu na sauti na video ya yule jamaa pembeni ambayo ina trend kwa sasa. Picha ambayo imekatwa ni picha ambayo alipiga shekhe na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu wakati alipomtembelea nyumbani kwake. Mama Samia kaacha shughuli zake kumtembelea shekhe wa heshima na heshima zake na utukufu wake na sharafu yake. Basi wao wakafanya walichokifanya, wakaikata picha ile ya Mama Samia na shekhe, wakamweka shekhe peke yake, halafu na yule muhusika wa ile tukio la ushoga wakamweka pia kama video ikizunguka kwenye gari. Sasa imekuwa ni tatizo kubwa, ni mtihani mkubwa kwamba kwa nini fitna hizi? Kwa nini tuhusishe watu wasiohusika na tatizo hili? Hii ni fitna, na tunaiambia jamii ambayo wamepata kuiona video ile na ambao hawajapata kuiona, kwa kuwa ipo katika mtandao, basi kuna hatari ya kuzidi kuenea. Kwa tunatahadharisha kwamba shekhe wetu, shekhe hahusiki na tatizo hilo wala hahusiki na familia hiyo, bali kahusishwa tu kuunganishwa picha na matukio na sauti ya kuigiza, wala sio sauti yake. Sauti yake tunayo katika kumbukumbu, lakini wameihusisha sauti yake, wakamhusisha shekhe kwamba anahusiana ni mwanawe khalisa, mwanawe mzazi, kwamba huyu aliyefanya tukio hilo, wakati shekhe watoto wake tunawafahamu wapo na watu, alhamdulillah tunashukuru watoto wake ni watu ambao wapo na wanajishughulisha na harakati za kidini. Kwa ni kumtia ila na dosari shekhe wetu kwamba yeye labda tukio lile linamgusa. Sio tatizo, mitihani inaweza kupata mtu yoyote. Tatizo ni fitna. Kwa nini fitna? Kwa nini isambae fitna ahusishwe shekhe wetu? Mama wetu Mama Samia alikuja akamtembelea shekhe karibuni tu na msafara wake, na wakapata nasaha mbili tatu kutoka kwa shekhe huyu. Picha ile ile aliyopiga na Mama Samia imekatwa ikaunganishwa na tukio lile kwamba yeye shekhe ndiye aliyesema maneno ya kusikitika kwamba mwanawe kahusika na matatizo yale, lakini si jambo la busara, na tunakemea sana. Na kila mtandao wa kijamii unahusika na YouTube au mitandao mingine ya kijamii, tunatahadharisha Ima yawezekana mtu kalifanya kwa makusudi ili tu kumtia dosari mtu, kumtia kashfa, lakini wakati mwingine mtu anapokea taarifa, umepokea taarifa ukataka upate video ya kuposti katika mtandao, na wewe ukaamua uitie hata kama bila kufanya uchunguzi, hujui chanzo chake, umepokea tu taarifa yoyote ukaisambaza. Kuna ubaya mkubwa katika dini, tumeambiwa kwa wale ambao wanasambaza taarifa za uongo, wanasingizia watu uongo. Tuwe na tahadhari. Hii kadhia tunaisema wazi na hatua zichukuliwe kwa mambo kama haya, kwa wale ambao wanajihusisha kusambaza uovu kama huu na taarifa za uongo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuhifadhi tuweze kuitumia mitandao kwa vizuri vile anavyotaka yeye na tupate radhi zake, na tuache kabisa tabia ya kutumia mitandao kwa vibaya, kuenezea watu kashfa mbaya, kuenezea watu fitna mbalimbali. Ila huna qul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.